Welcome to Catholic Focus. I'm Maureen Kimani, and thank you for joining us. Today we share inspiring stories, reflections, and meaningful conversations that shape our faith and community. And joining us for sign language interpretation is Charity Ngema. We begin with updates on Pope Francis as preparations continue ahead of his burial. A wave of mourning swept across the Catholic world on Wednesday as the body of Pope Francis was solemnly transferred to St. Basilica, where it now lies in state. Thousands of faithful gathered in St. Peter's Square, some arriving before dawn to witness the historic moment and pay tribute to the beloved pontiff who passed away on Easter Monday at the age of 88. His death came just a day after the church holiest celebration, Easter Sunday. Our reporter Susan Bulemi has more.
In a deeply moving procession, the body of Pope Francis was carried from Casa Santa Marta, the simple Vatican residence where he lived and died, through the Vatican grounds and into the Basilica. Inside the Basilica, his coffin was placed at the altar of the Confessio, a sacred site above the tomb of Saint Peter, the first Pope. The Camerlengo, Cardinal Kevin Joseph Farrell, who is overseeing the funeral arrangements, led a brief service earlier in the chapel of Casa Santa Marta before presiding over a liturgy of the Word inside the Basilica. In keeping with his desire for simplicity, Pope Francis's body lies in a plain wooden coffin, foregoing the elaborate papal tradition of triple caskets. It was a humble farewell for a man who dedicated his papacy to service, mercy, and walking alongside the poor. The public will be allowed to visit the Basilica over the next 3 days to view the late Pope and offer prayers. The funeral mass for Pope Francis will be held in St. Peter's Square on Saturday. Tens of thousands are expected to attend the final farewell to a Pope who redefined leadership with humility and compassion. Capuchin TV News will continue bringing you comprehensive coverage from the Vatican as the world prepares to bid farewell to the People's Pope. Reporting for Catholic Focus, my name is Susan Bulemi.
Moving on, the Catholic Church and the world at large are mourning the passing of Pope Francis, a pontiff who was known for humility, reform, and powerful message of unity, justice, and care for the vulnerable. His death on Easter Monday has stirred emotional tributes from believers around the world, including here in Kenya, where many still recall his landmark visit in the year 2015. Asasha Elizabeth brings us this story from the Holy Family Minor Basilica in Nairobi, where the faithful have been signing a condolence book and reflecting on the life and legacy of the late Holy Father.
A somber atmosphere engulfs the Holy Family Minor Basilica in Nairobi. Catholic faithful stream in, not for mass or celebration, but to pen heartfelt messages in memory of a pope who touched lives far beyond the Vatican walls.
I'm so saddened by the death of Pope Francis, but we pray for his soul to rest in peace.
From the corridors of faith to the ranks of those who ensured the safety of all in society, the sorrow is shared.
Kwa majina naitwa Eric Onyango. Nafanya kazi katika kampuni la Angel Michael Security Firm. Kwa hakika tuna huzuni tele kwa kumpoteza Papa. Kwa hakika amefanya kazi yake vyema, ametumikia nchi kwa upendo na kwa zile nyoyo, kwa wale ambao amebadilisha katika jamii. Na tunaomba sisi kama Wakristu tukaweza kushikana pamoja, tusiangalie msingi wa kidini, na natumai kuwa Mwenyezi Mungu ataweza kutuunganisha sisi sote, Hadi wakati tutakapomlaza Papa wetu, safari njema.
Pope Francis' final public appearance was just a day before his passing, on Easter Sunday, the 20th of April 2025. Riding in his Pope mobile outside St. Peter's Basilica in Rome, he waved and offered the traditional Urbi et Orbi blessing.
Cari fratelli e sorelle, buona Pasqua!
This would turn out to be his final gesture of love and faith to a grieving world.
I think the most historic thing about the Pope's death is that on Sunday, after he had been sick for so long, most of the Lent period, on Sunday he was strong enough to greet people, to come out for Mass, greet people and say, Bona Pasaka. I heard that on BBC. And the following morning, he's reported dead. I think that was the most historic thing. Some have said maybe this was to show that he was truly a servant of God. He waits for Christ to rise, and then he follows him.
To many, this moment sealed his legacy as a true servant of God.
Pope wetu alikufa the day yenye ulifufuka, na twakuomba kwamba uweze fufuka naye. E Mungu Baba, twakuomba kwamba wewe ndio kimbilio letu.
We join the Universal Church in mourning the loss of the head of our church, Pope Francis, and we continue praying for his soul. On a personal capacity, I'm very grateful and I will always remember him for giving us the encyclical Laudato Si, which has created a lot of awareness on care for our common home and also for the less vulnerable in the society.
Pope Francis' 2015 visit to Kenya left an indelible mark, which many continue to recount.
As we remember 2015, when he came to our countries, he preached peace and love and unity and fight corruption. We thank our bishops and all the priests of Catholic for being in forefront, for emulating his words and preaching about the corruption in our country. And I would urge all the leaders and all the politicians to follow the footsteps of Pope Francis to fight corruption.
I remember the Pope akikuja Kenya, he just gave us a word of peace, na hiyo peace ndio naona imetusaidia mpaka saa hii. Na the words zenye naweza kumbuka kwa maisha yangu akiongea ni kwamba let us remain to have hope in our life, and then hope never, never makes somebody to lose. When you have hope, everything gonna be okay. Na tunaomba Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi.
As preparations continue for his final rest on Saturday, April the 26th, the faithful in Kenya call for a continuation of his message.
When the Pope came over to Kenya in 2015, I think it was the first African country that the Pope visited. I was doing my own little video clip on youth empowerment, and the focus was on children. So I was very keen on what he said about children. And the focus on children, the speech he made in Kasarani about the youth, the camaraderie, that comradeship with the youth, and what he promised, what he challenged the leaders to do about the youth will remain written down as one of the biggest motivating speeches about what we should do about the youth.
As the bells toll at the Vatican, the world reflects not just on a pope who has passed, but on a path that must continue to be walked.
12 years of papacy, I think, was good enough, all right, but we needed more. I hope whoever comes after him, the next pope, should be an extension of his philosophical thinking about the Catholic Church. May his soul rest in eternal peace. To me, he's a servant of God. Pretty soon, he should follow the processes that we follow, the way the Cardinal Otunga process is following, so that we get him into becoming canonized. I think this pope will come straight on after Cardinal Otunga. That is my prayer.
Viongozi wakati huu mgumu wakapate pia kujumuika na kuungana nasi tunapoendelea kuomboleza Papa Mtakatifu. Naendelea kuombea Kanisa Katoliki Anaendelea kuombea washirika wote wakaweza kupata moyo, Mungu akawatia moyo wakati huu mgumu tunapoendelea kwa maombolezi.
He may be gone, but the spirit of Pope Francis, his teachings, humility, and a call for justice, not just to humanity, but to our common home, echo in churches and hearts across continents. From Nairobi to Rome, the faithful say goodbye, Papa, and pledge to keep the flame he lit burning bright. Asasha Elizabeth for the Catholic Focus, Capuchin TV at the Holy Family Minor Basilica, Nairobi.
And now we cross over to Murang'a Diocese, where Bishop James Maria Wainaina led Catholic faithful in a solemn Holy Mass held in memory of Pope Francis. During the liturgy, the congregation gathered not only to mourn the Pope passing, but also to celebrate his life of selfless service and spiritual leadership. Bishop Wainaina paid glowing tribute to the Holy Father, reflecting on his compassion, humility, and the lasting impact he made on the global church and beyond. Let's take a look at that.
Many qualities that are great, that make him truly the saint he is. And so we know that the Holy Father may be also taking after Saint Francis, who loved nature so, so much. He also loved nature and the conservation of environment. You know that he wrote that encyclical that is famous, Laudato Si. It was received by all people in the world, those who think about environment. They received it as a document of reference that powerfully speaks about us and environment, how we relate with environment. Those who know St. Francis, they know that he was very simple, uncomplicated. That's what also Pope Francis had desired to assume in his life.
Normally people kiss faces, but people don't kiss feet of other people. This is a great sign of a person you would expect to be the topmost there, lowering himself, humbling himself to kissing the feet of a prisoner. For me, that really is quite impactful in terms of simplicity, in terms of a Christian heart, and entirely what we call love. We pray for the repose of his soul. We pray for the entire church that we remain united.
And saw a shepherd after the heart of Christ, humble, compassionate, and ever attentive of the poor, the marginalized, and the forgotten.
We remember when he visited Kenya, the kind of road he passed when he went to visit the poor in Kangemi, the kind of vehicle he used when he was in Kenya. This is a true testimony of a humble servant. In his words and deeds, Pope Francis reflected the heart of Christ, lifting the lowly, comforting the broken, and calling us all to care for the least among us. His voice was one of justice, compassion, and unity across nations and faiths. Truly, we have lost a spiritual father, a tireless servant of peace, and a beacon of hope in our times.
As thousands of faithful continue to view the body of Pope Francis at the Vatican, Catholics across Kenya have also united in grief and prayer for the late pontiff. In the Diocese of Eldoret, Bishop Dominic Kimengich led a solemn gathering expressing heartfelt condolences and urging Christians to continue praying for the repose of Pope Francis' soul. He encouraged the faithful to draw inspiration from the Pope's legacy of humility, compassion, and servant leadership.
The unexpected death of Pope Francis has really left us all mourning, because he was our Pope.
He even came to Kenya, so somebody we know very well, and he really cared for our country. So we are all praying that the good Lord may, of course, welcome him into heaven, and that all that he left us behind, his legacy, his humility, that we will continue to emulate. So as we mourn, we continue praying that the good Lord also may strengthen the church. And of course, now also we are focusing on who will be the next pope. So we pray that the good Lord may give us also a good shepherd like Pope Francis.
Napenda pia kuchukua nafasi hii kuwauliza watu ya kwamba tuweze kumpokea ambayo juzi aliweza kuitwa na Mwenyezi Mungu na amepumzika, ameenda kwa Baba. Kwa hivyo amefanya kazi nzuri hizo miaka 12. Ni kazi ambayo tumeweza kuona kwamba alikuwa anapenda sana watu ambao wale wametengwa, wale marginalized wametengwa. Na pia alikuwa askofu, Baba Mtakatifu mchangamufu. Alikuwa mchangamufu, alipenda watu. Alitembea hapa Kenya mwaka 2015 alikuwa hapa Kenya, na pia yeye ndiye aliniteua kuwa askofu msaidizi katika jimbo la Eldoret. Na juzi mwaka jana tulikuwa Roma, nikampata, tukamsalimu, tukazungumza naye, na tunakumbuka yeye kwa kazi nzuri sana. Na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya huyo papa ambaye amelala. Ndio Mwenyezi Mungu kumpatia pumzika salama, apumzika salama mahali yako. Ni vizuri tuombe, na bila shaka wakati ukifika Mwenyezi Mungu atatupatia mmoja. Kwa wakati huu kanisa lazima lijiandae polepole kwa mazishi yake. Baada ya mazishi yake, basi wazee wa kanisa wale ambao wako Roma wataketi kupanga, wale wanaohusika kupanga juu ya uchaguzi wa Baba Mtakatifu. Alafu kazi ya Mungu kwa sababu haiwezi koma kwa sababu Papa amelala, lazima kazi yake iendelee.
Kwa majina naitwa Nicholas Kipkoskei, mwana youth. Ningependa kuambia vijana kwamba tumeweza kuona mfano mzuri kwa Pope wetu Pope Francis. Naona kwamba alikuwa mtu mnyenyekevu, alikuwa mtu ambaye alikuwa anamtegemea Mwenyezi Mungu siku zote, na pia tunaona kwamba kila wakati aliweza kuleta watu pamoja. Sisi kama vijana tunaalikwa kuweza kuleta watu pamoja, kuleta watu katika nyumba ya Mungu, sana sana katika njia ya sala.
Alikuwa mtu mzuri, aliunganisha sana sana, alipenda watu wale wenye hawana kitu, yaani maskini, na alipenda watoto. Na naona ukipenda watoto, na Yesu mwenyewe alisema watoto mkitaka kuona ufalme wa Mungu muwe kama watoto. Sasa Francis alipenda watoto sana. Hiyo namkumbukia hiyo kabisa. Hata wakati alishuka Kenya wakisalimiana hapo na rais mstaafu Uhuru, niliona akikaribiana na watoto sana sana, yaani urafiki yake ilikuwa kwa upande ya watoto. Hiyo ndio namkumbukia.
Still on that, Katakwa Diocese Bishop Reverend John Okude has urged politicians to draw inspiration from the life of the late Pope Francis, describing him as a servant leader who placed humanity at the heart of his mission. Bishop Okude called on the political class to refrain from exalting themselves while oppressing the poor, especially during a time when many Kenyans are grappling with harsh economic conditions. He joined other leaders from around the world in eulogizing the late Pope Francis, describing him as a godly and humble man and an example truly worth emulating.
So mambo haya ambayo Pope anaonyesha kama mfano, inabidi wao pia kama wanasiasa wayaige, kana kwamba kuwa mkuu katika mambo ya siasa haimaanishi jambo, bali ni kushuka, ndipo watu wako wataona kwamba ni kiongozi wetu, anatubeba kwa mambo mazuri, anatupeleka kuzuri, baadaye kutokana na manufaa katika jamii. Kwa hivyo milango ya wanasiasa ni kwamba kujiinua zaidi haisaidii, bali sote pamoja tushuke kwa mfano wa viongozi wa kanisa, kwa sababu wao ndio baraka kwetu. Wanapotubariki tunapoenda kwa wanasiasa, basi nasi pia tufuate mfano wao wa kushuka katika uongozi wetu. Wanaposema mambo yao kana kwamba wanakubali kushuka ili kwamba wawabebe Wakristo wao kwenda juu. Wakristo wakati mwingine wanaona kwamba pengine mchungaji, askofu wa pope Anajidunisha. Sio kujidunisha. Hivyo ndivyo neno la Mungu linavyotaka, kwamba sisi sote tushuke. Tunaposhuka Mungu atatuinua. Kwa hiyo nataka tuone kwamba ikiwa sisi askofu anashuka, pope anashuka, then Mkristo anayefundishwa na askofu mkuu na pope, Bwana ashuki. Ombi langu ni kwamba kwa kujifunza kutoka katika wakuu wetu, nasi pia tuwe mfano mzuri, kwa sababu wao wakuu wametupa mfano. Kwa natoa rambirambi zangu kwa kanisa la Roman Catholic kote duniani kwa kuweza kupoteza mtenda kazi na baba imani na baba mkuu wa kanisa hilo kote duniani. Kwa hivyo wajipe moyo, watulie kwamba Mungu ni mwenye kuleta na Mungu ndiye mwenye kurudisha, na amefanya kazi ya Mungu.
Away from that is that a tragedy struck in Bushiri Market, Navakholo constituency of Kakamega County, where two men lost their lives and one was rescued after pit latrine they were digging collapsed under them late yesterday evening. Locals have also criticized the county's emergency response, claiming that a fire engine was dispatched instead of an excavator, hampering timely rescue operations. As rains continue across many parts of the country, authorities are warning residents and workers to exercise extreme caution and avoid excavation activities in risky areas until conditions stabilize.
Leo tumepata mkasa wa vijana wetu ambao walikuwa wanafanya kazi ya mkono katika kuchimba choo ambao tulikuwa tunajengewa na county government ya Kakamega. Kwa bahati mbaya mchanga uliporomoka na vijana wetu wawili wakaaga. Tumeweza kunusuru mmoja ambaye alitoka akiwa hai, tunashukuru Mungu. Choo tunaashiria kwamba ni mchanga ambao uliporomoka, kwa sababu mahali hapo tumekuwa wakitupa taka na hapo mwanzo kulikuwa na slaughter, so kuna uwezekano kwamba mchanga ulikuwa mdhaifu. Tumejaribu kadri ya uwezo wetu. Wananchi wamejitolea kwa wingi na kwa roho safi, na pia timu ya county ya emergency kutoka Kakamega tumesaidiana, na tunataka kushukuru jamii kwa ujumla kwa sababu vijana wamejitoa kwa hali na mali na tumeshirikiana nao kuweza kuokoa mili ya wale ambao walikuwa wameaga. Mvua imechangia kwa sababu mawasiliano kwa simu na pia undo msingi hazikuwa sawa, kwa hivyo ikafanya kidogo tumechelewa kuweza kufanya yale ambayo yalitakikana, but kadri ya uwezo wetu tumejaribu yale tumeweza. Tunashukuru Mungu kwa yule ambaye alitoka akiwa hai na tunasema pole kwa wale ambao wameaga.
Wakati ambapo tumeona kazi inaendelea, hatujafurahishwa nayo kwa sababu hii kazi tungefurahisha ya kwamba injinia kuja apime mahali inatakana wachimbe choo kuliko kupatisha tu. So tumekasirika sana sisi kama wakaaji wa Bushiri kuona tu kazi inafanywa ovyo ovyo mpaka vijana wetu wanaomboleza wanakufa. So ningeomba kuuliza serikali yetu, wakati vijana wetu wameingia katika shimo na tunapiga simu katika serikali wanatumanishia gari ya maji. So gari ya maji imekuja kusaidia nini mpaka sisi wenyewe tunasumbukana, tunaanza kusaidia watoto wetu kutoka kwa shimo. Mpaka saa hizi serikali peke yake haijafika mahali hapa. So ninaomba kama serikali muangalie Bushiri ni nini mnafanya na nini mnatusaidia.
Sisi tumehuzunika sana kwa ile kitendo ambayo imefanyika, na sitaenda kwa mengi sana. Mimi niko na huzuni sana. Ile wakati mtu wa kuchimba choo anakuja hapo, hakuna watu wamekuja kuangalia hiyo place kama ni mzuri. Tukitoka hapo hivyo, tuko na mheshimiwa wetu Fernandes Barasa. Ile wakati tumepatwa na shida kama hii, analeta gari ya kuzima moto.
Kisa ambayo imefanyika hapa ya kuchimba choo za kaunti, watu wa kaunti inatakana wakuwe na mpango mzuri. Hata huyo injinia mwenye anachimba hizo choo ilikuwa inatakana aangalie mahali ambapo panaofaa. Na hii maneno imefanyika, kitu ya kushangaza, wananchi wa Bushiri ama wananchi wa community ya Matiang'ote wote wamepigia waheshimiwa kura, lakini waheshimiwa wasimame nao. Hii maneno ikifanyika, waheshimiwa wasimame. Badala ya kukuja na watu wa kurescue, anakuja na gari ya kuzima moto. Na yeye, sisi tunalaumu yeye kwa sababu yeye inatakana kama alipata na gari yenye ilikuwa hapa ni ya kuzima moto, angetumia mamlaka yake kupika rescue team ikuje iokoe vijana yetu. Kwa hivyo
Hivyo wameleta hapo, wakaambiwa hapo mahali kulikuwa na machoo za mbeleni, kulikuwa na machoo za zamani, kulikuwa na kichinjio na kulikuwa na mashimo. Hawakutaka kujua Watafanyaje, wataokoaje hiyo mashimo? Wakaacha mwisho imemaliza watu. Sasa kutojali, bora amepeana pesa, contractor amepeana kikubwa. Hata mimi ni contractor, yes, lakini wanapewa kikubwa, wanakosa kujali inaendelea. Hata ile material ilikuwa imetengewa hapo sio sawa. Kwa hivyo corruption ndio inaongeza hizi tabu. Walikuwa wanajua kuna shimo, sio shimo, mashimo, machoo za zamani ziko hapo, na walijua. Tuliongea jana juu ya hiyo machoo hiyo, tuliongea jana mimi nikiwa pale, kuna mashimo shimo shimo za choo, hakuna mtu alijali.
Kumbe ndugu zangu ati wameingia ndani ya choo kuchimba, mchanga imewafunika. Ni uchungu sana kwa kitu yenye imetokea. Kama ripoti inaweza enda ati soko ya Bushiri watu wameingia ndani ya choo wamefunikwa na mchanga na wanatuletea msimamoto, hiyo ni haki? Hiyo si haki. Tuko na uchungu kwa sababu ingekuwa vizuri governor ama MCA yeye ndiye anaweza pika huko simu watuletee excavator itoe watu wetu. Tumepoteza ndugu zetu, tuko na huzuni kabisa.
And moving on, born physically fit but now wheelchair bound with no arms or legs. 34-year-old Duncan Murigi shares the heartbreaking story of how a railway accident at the age of 10 drastically changed the course of his life, leaving him with no arms, no legs, and confined to a wheelchair. Murigi recounts how the accident not only robbed him of his mobility but also left him dependent on the goodwill of others to survive. Our reporter, Deborah Mwania, brings us his story.
Every morning, 34-year-old Duncan Murigi is pulled out of bed at his brother's Kisii Estate home with quiet determination. Born physically fit, with all his organs intact, Murigi lost both his legs and hands to a tragic railway accident in 1998 while crossing the railway line in Thika, Kiambu County. Since the incident happened, Murigi's legs have never known the freedom of walking unaided. His life has become a daily battle against inaccessibility, indifference, and systematic gaps in support. The accident thrusted Murigi into a life of profound physical challenges when he was only 10 years old.
Yangu nikiwa saa nilikuwa na mikono na miguu. Then tulikuwa tunaishi railway station hapa Thika. Babangu alikuwa anafanyanga kazi huko. So 1998 December date 18 tulikuwa tunacheza juu tulikuwa tunakaa huko railway station. So nikiwa mahali juu, kuna mahali train zilikuwa zinaletanga mizigo zinawekwa kwa hiyo store. So ilikuwanga ni place yenye pako juu, tulikuwa tunaenda kuchezea hapo. So mi siku moja tukaenda kuchezea hapo, nikirudi home nikaanguka chini kwa reli juu hapo mahali penye pako juu, chini ni barabara za train. Nikaangukanga hapo chini, nayo train ilikuwa inarudi na nyuma, ilikuwa imevutanga makonteina za mananasi. So venye mi niliangukanga ilikuwanga imeshafika, so ndio ikaanza kunikata mikono na miguu. Then juu inakwanga chini sana, ikanisukuma ikaenda ikaniacha mahali kulikuwanga na shimo, nikachangwa hapo nikiwa nimekatwa mikono na miguu, mikono na miguu zimeachwa mbali. Then mi nikaenda ikanivuta mpaka kwa hiyo shimo, ikaniachanga hapo. So venye ilipitanga ndio sasa watu walikujanga wakaniona. Nikakaanga hapo kutoka saa 8 hadi saa 10 juu watu walikuwa wanafikiria nimekufa. Then ndio nikakujanga, babangu ndio alikujanga juu kuna place alikuanga, akakuja akanichukua akanipelekanga hospitali hapa Thika level 5. Nikakaanga hapo wiki moja, then nikapelekangwa Kikuyu Hospital. Na mikono nilikuwanga nakaanga vizuri juu kama nikitaka kwenda mahali naweza jipeleka, lakini saa hii unaona hata kila kitu nafanyiangwa juu sina mikono na miguu. Kama ni kukula na bidi nipatiwe na mtu, kuoga, kupeleka kwa choo.
But the real struggle, he says, isn't with his immobilized body, it's with a world that too often chooses not to care. Following the Oreda's accident, his family successfully sued Kenya Railways and he was awarded 18 million in compensation, money that he says was squandered by his lawyers in the case and his father, who later died.
Peangwa nilipangwa kwanza pesa za kwanza nikalipangwa 7.3 million, then lawyer wangu akakulanga hizo pesa. Then the balance, hiyo balance yenye ilikuwa imebaki babangu akalipanga nikiwa shule, juu mimi nilikuwa nasomeanga Mombasa. Kurudi home nikapata amekula hizo doo zote. Then akakuja venye alimalizanga hizo pesa akakuja akagonjeka na akapass kukaanga sana.
Despite the setbacks, Murigi has adapted to his circumstances with remarkable ingenuity. Without arms and legs, Murigi has resulted in operating his phone, using his tag, maintaining communication and a facade of liberation. His dream, he says, has been to preach the gospel of truth now that his mouth and mind are fit and sober enough to articulate issues.
Nimekuwa nikitamani sana kuwa pastor. So kuna time nini Kiengei alinionanga na akakuja akachukuanga story yangu. Then sasa ndio nilikuwa nimemwambianga naweza taka sana kuwa pastor. Hadi hao nilikuwa nimewambia kama wanaweza ni sponsor. So ndio sasa nini Milestone ndio alinionanga kwa Kameme TV kwa ile Kiengei Live. Ndio sasa wakanilipia nini hiyo course ya theology. Na nimeshukuru sana na Mungu awabariki sana. Sana sana mimi nataka kuwa evangelist. Ndio nasikianga tu nikitaka tu kunini hiyo course, hiyo nini ya kukuwa pastor.
He further aspires to regain mobility through prosthetics, which he says are quite expensive as they require more than 8 million to acquire. After watching him suffer, George Cairo, the principal of Milestone Institute, announced that the institution has undertaken the responsibility to see him undergo a theology course in a different institution to enable him acquire his aspirations.
Sometimes nikiamkanga asubuhi juu nakaanga na brother yangu time yenye hawa yuko wako shule. So yeye anaendanga job kutafuta job, mi nabaki kwa nyumba peke yangu. Sasa mahali penye ameniacha tu ndio anakujanga ananipata. So hiyo na struggle sana juu asubuhi tuseme ni akitoka ni kue sijakula, takula tu time yenye atakuja. Kila kitu lazima wafanyiwe. But kuna time, hiyo time yenye nimekwambia nilikuwa nimeendanga London, nilikuwa nimewekangwa mikono na miguu, nilikuwa natembea na nilikuwa naweza kujifanyia kitu juu hiyo mkono ilikuwanga ile ya stima ya kucharge. Ndio hati nilikuwa naoganga nayo, najipea chakula, navaa nguo nayo. Ndio nisaidia sana kunipeleka Bishop Njuguna hiyo college. Wamenilipia na hata niliambiwa shule tutaanzia date 5 next month. Ndio nataka sana kupata hizo mikono za stima hizo zenye nilikuwanga nimewekwa zilikuwa zina sense venye nataka, zinashika ni kushika kitu naweza kushika kitu, kama ni kutoa nguo inanitoa tu vizuri, ni kunivalisha, hata kuoga, hadi kwenda kwa choo nilikuwa naenda tu peke yangu. So naweza tamani sana kuwekwa hizo mikono tena na miguu, but nilikuwa nimewekeangwa London. Yeah. Mikono zinatokanga 3 million mkono moja tu, nilikuwa nimewekangwa moja ya 3 million na miguu zinatoka 1.5 million.
The journey of Murigi emphasizes that disability is not inability and that despite someone's form of disability, there is something meaningful they can do to better their lives and the society. Speaking about Murigi's predicament, Kiambu County Assembly nominated MCA representing persons living with disability, Jacinda Bacha, warned the people who oppress persons able differently, saying that the law will catch up with them one day. She singled out the need for the lawyers who squandered Murigi's compensation to make a point of refunding him his money before a further legal action is taken upon them.
Tenders ambazo zinapeangwa watu pia za disability zitawekwa kando. So naweza sema kukuwa na disability si kusema kwamba hauwezi fanya kazi kama watu wengine. So unaweza ambia watu ambao wako na kampuni, watu ambao wako kwa serikali ya kwamba watu wako na disability wabebwe kama watu wengine. Na ikifika ni mambo ya kuajiriwa kazi, tuko na yetu 5%, ni lazima kuhakikisha ya kwamba wamefanya vile sheria ya Act ya disability inasema ya kwamba 5% ya employment ikue. Watu pia ambao wanachukulia kunyanyasa watu wako na disability ya kwamba kuna sheria mpya ambayo sisi kama watu wa Kiambu tumeleta. Ukionekana unanyanyasa mtu ako na disability ama unamnyang'anya mali yake, unahukumiwa miaka.
More so, Bacha decried that many buildings in the country remain inaccessible to persons living with disability despite the legal protection in the Persons with Disability Act and the National Building Regulation Act. The regulations mandate a barrier-free environment, including accessible ramps and pathways, but enforcement and implementation lag behind.
Ili pia mijengo ambayo inajengwa ya kisasa tunasema ya kwamba ijengwe ambayo iko na lift, kwa sababu accessibility ni muhimu sana kwa mtu ako na disability. So
Murigi's story is one full of resilience, determination, and fortitude, highlighting his unconquerable human spirit in the face of harsh conditions. He is urging the society to embrace inclusivity and support individuals facing various forms of physical challenges. Reporting for Capuchin TV Catholic Focus, my name is Deborah Mwania.
Oh, well, and as the Englishman says, dreams are valid. We hope one day Duncan Murigi dreams of becoming a pastor will come true. Thank you for being part of the Catholic Focus. I'm Maureen Kimani, and it's been a pleasure sharing today's stories with you. Until next time, may God bless you. And our sign language interpreter has been Charity Ngema, and we'll leave you with the highlights of Pope Francis' visit here in Kenya in the year 2015.
Annuncio vobis gaudium magnum. Habemus Papam. Eminentissimum ac reverendissimum Dominum, Dominum Georgium Marium, Sanctae Romanae Ecclesiae Cardinalem Bergoglio, qui sibi nomen imposuit Franciscum.
Fratelli e sorelle, buonasera.
In the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. Peace with you. Brothers and sisters, let us acknowledge our sins and so prepare ourselves to celebrate the sacred mysteries.
Cari fratelli e sorelle, buona Pasqua!
Dear brothers and sisters, happy Easter.
Aspergiamo il corpo del nostro Papa Francesco. Rendiamo grazie a Dio.